More people are being attracted to wood carving more than soapstone. Maybe because of soapstone is very heavy, but the beauty, if you want to carve the wood, because we use about three people, the one who come up with the rough sketch and the form, then there is the one who give it the details, and the one who does the painting. And the pieces we have, normally we treat them with very, of course, very expensive wood preservative, because we want them to last for about 100 years. And that makes some of these pieces to be expensive.
Mimi huwa nilijifunza kutoka kwa baba yangu kuchonga aina ya mnyama na ama aina ya kitu chochote. Hata ukinitumia picha huwa natoa. Hata nilianzia kutengeneza kuanzia hii magari kutengeneza hizi za watoto. Hata inaisiekea miguu huwa inatembea, lakini haina nguvu ile ya lazima uiforce kusukuma. Nilianzia hapo. Sasa kutoka hapo nikaingia, ni huwa nilikuwa naenda kanisani. Huwa naangalia zile sinema za Mwenyezi Mungu kama The Last Supper, walikuwa wanakula kwa meza. Ile pia nikajifunza, huwa najua kuitengeneza wote kwa meza. 12 Disciples.
Kisak niko kwa upande ya rangi, na hii kazi imetusaidia sana, inatuokoa, inalipa school fees kwa watoto.
Hii kazi nimefanya karibu miaka 20. Naona kama imenisaidia kwa watoto, kulisha, mahitaji ya nyumba, hata school fees. Imenisaidia na nahimiza wale wamama wako nyumbani wakuje tusaidiane na wao wasaidie, kwa sababu kuna wenye wanaenda kibarua wanakosa, ama mtu anafanyia mtu kazi amlipi vizuri, lakini kwa hapa si tunalipwa, tunapewa pesa yetu. So nilikuwa nahimiza wamama wakuje tusaidiane hapa, tuwe tunafanya kazi, angalau tusaidie watoto, tusongeze na maisha haya.